Katika bohari la tume ya uchaguzi IEBC eneo la Viwandani, kaunti ya Nairobi, wafanyakazi wa IEBC wanafanya matayarisho ya mwisho kabla ya kusambaza vifaa vya kupigia kura ya urais. Hapa wafanyakazi wako katika pilkapilka za kupakua na kupanga vijisanduku na vifaa vingine vitakavyotumika katika uchaguzi huo utakaofanyika Alhamisi wiki hii. Ni shughuli inayojiri siku moja tu baada ya tume ya IEBC kupokea shehena ya kwanza ya karatasi ya kupigia kura ya urais zilizowasili humu nchini hapo jana kutoka Dubai. IEBC ilipokea tani 16,000 za karatasi hizo za kura. Aidha, shehena hii ya kwanza imebeba kura za majimbo ya mbali ikiwemo Turkana, Marsabit, Mandera, Wajir, Tana River, Lamu, Garissa, Isiolo, Samburu, Laikipia na vilevile kwa Wakenya walio ughaibuni. Kwa jumla, IEBC inatarajiwa kupokea karatasi takriban milioni 20,400. Kadhalika, tume hiyo imeongeza jumla ya kura 1% kila kituo ili kufidia karatasi za kupiga kura ambazo huenda zikaharibika wakati wa upigaji kura. Shehena zilizosalia zitawasili Jumatatu na Jumanne wiki hii. Na huku kukiwa na shauku ya iwapo uchaguzi huu utafanyika au la, naibu mwenyekiti wa IEBC amesisitiza vyombo vya usalama viwe imara ili kufanikisha shughuli hii.
I'm sure that the security organs of this country, they are going to provide security and to secure our ballot papers, all our materials, to secure IEBC staff, and also to secure the people who are coming to vote.
Wapiga kura milioni 19.6 walijiandikisha kupiga kura. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.